Naibu Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Hamisi Mwinjuma Mwana FA, yeye anasema kwamba katika kuongeza hamasa kwenye michuano ambayo Taifa Stars inashiriki,
Yeah.
Ndio.
tukiungana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye pia katika kuongeza hamasa zaidi anasema kwamba atawapa bilioni 1 kama watatwaa ubingwa.
Eh. Mhm.
Kwa upande wa Mwana FA, yeye anasema jezi hizi iwe ni ruksa kuzivaa kama sare maofisini. Sasa na sisi tunaomba Mwana FA kwamba zishushwe bei.
Bei ni kubwa.
Unapendekeza iwe shilingi ngapi? Nakujua wewe.
Nani mimi?
Maliza baba.
Mimi hata tukizoa shilingi 2000 hakuna shida.
Nilijua tu, nilijua tu.
Ha! Inawezekanaje jamani?
Sasa si hamasa jamani.
Ndo 2000
Hamasa.
Yaani hata yule mwananchi mwenye kipato cha
jezi kabisa.
Ti.
chini aweze
Kumudu
Ah,
kumudu, aivae, apendeze.
kabisa.
sasa hapo na midosho itakuwa mingi zaidi.
Nana, wewe ungependekeza shilingi ngapi? MG mimzingatie Nana tuone mawazo yake kama
Yeah.
Yaani jezi ya Taifa Stars
Mtanzania ya Taifa Stars
Yeah.
iwe nusu bei.
iwe nusu bei.
Ndio.
Kwenye hiyo bei ambayo mnasema kwamba ni ghali sana, nusu yake.
Bado Nana wewe umetuangusha bwana.
Sasa mmesema maoni yangu. Sasa niseme kama bina si 2000.
Yeah.
Jezi gani jamani unaweza ukaipata kwa shilingi 2000?
Tena mimi nakwambia ingewezekana ingekuwa tu bure.
Labda bure, kwamba iwe bure, kuna maeneo maalum ambayo inaweza ikapatikana basi. Lakini hiyo bure wote watapata?
Yeah. Si.
Wote watapata?
Swali zuri Nana ameuliza kwamba sawa iwe bure, kwa sababu hata mimi napenda iwe bure.
Yeah.
Lakini swali la msingi sana hasa kwenye Taifa Stars, kila mmoja atapata?
Yeah, unapenda vya bure mzee wangu.
Vitumike vigezo gani kugawa bure?
Kwani Tanzania tupo wangapi? Bwana jamaa, swala rahisi kabisa hili.
Kwa mujibu wa sensa ni zaidi ya ndio.
Milioni 60, sio? Inaendelea tu bajeti.
Ila binafsi bwana.
Si uzalendo jamani.
Hiyo hapana.
Ukweli ni kwamba kwenye eneo la bei, bei yake ni kali sana.
Bei yake ni kali sana.
Wengi pia hawezi kumudu. Na ndio maana wengi hawavai.
Paangaliwe bei ambayo inaweza ikawa affordable kwa kila Mtanzania labda.
Lakini pia matokeo ya timu nayo huwa yanahamasisha pia watu kununua jezi.
Ndio.
Sahihi.
Hilo pia tuliweke wazi kabisa. Kwa sababu huwezi kuvaa jezi timu yako imefungwa 5.
Lakini sasa si ndo tunarudi pale kwenye issue ya uzalendo.
Haiwezekani.
Uzalendo hauangalii kwamba ulishinda au hujashinda, isipokuwa hamasa iwepo.
Kuna namna nana.
Hata uzalendo unaanza kukutokea puani.
Mmekula 5 jana afu unaibuka leo na jezi ofisini.
Hiyo nguvu naipata wapi?
Kweli?